Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, tuko kwenye majonzi makubwa sana ya kumpoteza afisa mtendaji wa mtaa wa Msumi jijini Dar es Salaam, na hapa tuko msibani. Mbele yangu niko na mama mlezi wa marehemu huyo ambaye atajitambulisha vizuri jina lake na jina la mwanawe, na atatuelezea kwamba msiba huu aliupata akiwa katika mazingira gani. Karibu mama.
Asante. Mimi naitwa Zainabu Kostamo, ni mama mlezi wa Kevin. Kevin nimemlea muda wote kutoka kwa mama yake, ni mtoto wa kwanza wa mume wangu, lakini kama mtoto wangu kwa sababu mimi ndo niliyemlea. Nimeishi naye vizuri kwa kweli, hata huku mtaani najulikana kama mama Kevin. Hakuna anayejua kabisa kama Kevin sio mtoto wangu wa kumzaa. Alikuwa ni kijana mzuri, mchangamfu, mwenye hofu ya Mungu. Alikuwa anapenda kila mtu kwa kweli hapa mtaani. Kevin nimemwozesha mwaka juzi, ndoa yake na miaka 3 tu toka ameoa. Amejaliwa kupata mtoto mmoja na ameacha mke wake akiwa na mimba ya miezi 5.
Taarifa hizi mama ulizipata ukiwa katika mazingira gani?
Taarifa nilizipata nikiwa tu hapa nyumbani. Nilipigiwa simu muda wa saa 11 jioni na babake mdogo Kevin, akaniambia tu nitoke niende nyumbani, maana Kevin alikuwa anaishi na mke wake Mbweni. Akaniambia kumetokea tatizo kwa nyumbani kwa Kevin, kwa hiyo unatakiwa uende mara moja kule. Kwa hiyo nilivyoenda kule ndo nikaenda kupewa taarifa hizo kwamba Kevin amepata matatizo haya kule ofisini kwake.
Tunajua ulikuwa karibu sana na mwanao, labda kuna kitu gani alikuwa akikueleza kikimpa changamoto katika maisha yake?
Changamoto ni nyingi za maisha, za kazi. Unajua mtoto wangu alianza kufanya kazi ya utendaji akiwa kule Kibiti. Akawa ananiambia, mama, mimi natamani kweli nihame, nije nifanye hata huku Ubungo. Maana nasikia kule Kibiti watu wanapigwa sana. Lakini ndio hivyo, bahati mbaya tena akapata uhamisho akaja huku Ubungo na ndiko tena mambo hayo yakamkuta.
Kule Kibiti alikuwa eneo gani haswa?
Eneo si ni pale pale Kibiti, Kibiti mjini huko. Ndio alipokuwa, ndio alikoanzia kazi, alipoajiriwa.
Aha.
Baada ya hapo ndo akapata uhamisho wa kuja huku Ubungo.
Ilikuwa ni mwaka gani sijui?
Kuhamia huku amehamia mwaka jana nadhani.
Aha.
Lakini kule nadhani mwaka juzi kama sikosei ndo alianza kazi. Hana muda mrefu toka ameanza kazi.
Unapotaja kwamba alifanya kazi Kibiti ambapo kulikuwa na machafuko ya viongozi kama hawa na mwanao akahamishiwa huku Msumi. Tukio lililotokea huku Msumi linafanana na matukio yalikuwa akifanywa viongozi wa kule Kibiti. Huenda kuna mahusiano labda huenda wale walikuwa wakiwa watu Kibiti ndio hawa huku.
Hapa kwa kweli sifahamu. Kwa kweli hapo sifahamu kabisa.
Aha. Sawa. Kwa hiyo msiba umeshatokea, nini msimamo wa familia kinachoendelea hapa kwenye familia?
Familia tuko tunaendelea tu, tunasubiria. Unajua tena mambo akishafika kwenye upande wa polisi, tumeambiwa tusubirie wamalize mambo yao, wafanye postmortem, watukabidhi tu mwili basi tukamhifadhi mtoto wangu.
Matarajio labda ya mazishi ni mahali gani na ni lini?
Tunatarajia labda mazishi yatakuwa Alhamisi na yatafanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Paul Moses Mo, na kwa jinsi msiba ulivyotokea ambao tulipata jana kwenye muda wa saa 12 jioni, tulikuwa kwenye shughuli zetu za kawaida. Kwa hiyo tulipopata habari hizo kwa kweli zimetushtua na hatukuwa na jinsi mpaka dakika hii imebidi tukubali, lakini swala hili kama mlivyolisikia bado liko mikononi mwa polisi. Kwa hiyo sisi tunachosubiria ni kukabidhiwa tu mwili wa marehemu, ambayo ni hilo tu ambalo tunalisubiri. Lakini kwa habari ya kijana jinsi ninavyomfahamu Mama Kevin ni mwanangu, ni mtoto wa kakaangu. Kwa kweli sina mengi ya kuongea.
Sawa.
Kwa kweli sina mengi ya kuongea.
Labda unaelezeaje maisha yake mlivyokuwa ukiishi naye kama mwanao?
Maisha yangu na kijana kwa kweli yalikuwa ni maisha ya kawaida. Yalikuwa ni maisha ya kawaida. Alikuwa kijana ambaye anaishi hapa ndani ya nyumba hii. Baba yake alifariki muda kidogo. Kwa hiyo akafika mahali akawa amepata mwenzie, na mimi ndo nilisimamia ndoa yake mpaka kumuozesha na mke wake. Wakafika mahali wakapata kijana mmoja, na hatimaye pia alipata kazi ya hiyo ya mambo ya utendaji, na akiwa katika mazingira ya hapa nyumbani, na baadaye hatimaye mpaka kupata mke na kuoa, ambaye ana kama miaka 2 sasa hivi.
Okay, labda wana familia mna neno gani kutokana na tukio la ndugu yenu?
Kwa kweli tuna masikitiko na fikiria kwa jinsi hali ilivyo. Sisi bado tunaiachia serikali. Tunaiachia serikali na tunaachia jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake sawa sawa, na tuna imani nalo. Nafikiri sheria itafuata tu mkondo wake. Lakini kilichobaki ni sisi kuchukua mwili wa marehemu na kuustiri.
Okay, mnatarajia kuzika ama kustiri mwili huo maeneo gani?
Tunategemea kuuzika mwili huu ni siku ya Alhamisi maeneo ya makaburi ya Kondo, Bahari Beach.
Anaweza akatuambia alizipokea vipi hizi habari? Taarifa zilifikia.
Ulipata taarifa kwa njia ipi?
Kwa njia ya simu tulipigiwa simu kwamba bwana kuna mtu kwamba amepata janga hili anaitwa fulani. Sasa kushamtaja mtu ambaye namfahamu tayari, kwa kweli tulishtuka. Sababu sio kitu cha kutegemea kabisa. Unajua unaweza ukategemea kupata taarifa ya kifo lakini kwenye mazingira ya ajali, labda kapata ajali, kaugua ghafla, lakini si ya kitendo kilichotokea. Kwa kweli kitendo kilichotokea kimetusikitisha mno na bado tunasikitika kwa sababu hatuelewi ni kitu gani kilichotokea.
Uliambiwa.
Ndio maana tunasema kwamba tumeliachia jeshi la polisi liweze kufanya uchunguzi wake, ndio tutapata taarifa kamili kutoka. Lakini kwa sisi bado tuna masikitiko makubwa sana, kwa sababu bado alikuwa ni kijana mdogo na bado alikuwa ni ndani ya familia yake, na bado hata sisi tulikuwa tunamtegemea. Kuna mambo mengi tulikuwa tunashirikiana naye, unaona, katika familia yetu, unaona. Sasa kwa kweli hatuna mengi ya kuongea, hatuna mengi ya kuongea, lakini wanasema tunamwachia Mungu.
Kwanza na jina lako na cheo chako.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Steven Mmanywa, ni mwenyekiti wa umoja wa watendaji wa kata na mitaa. Nitoe masikitiko yangu kwa tukio ambalo limetokea jana kwa mtendaji mwenzetu Kelvin Mo kuuawa akiwa katika shughuli zake za kila siku kwenye ofisi ya serikali pale katika kata ya Mbezi, mtaa wa Msumi. Nitoe pole kwa familia, nitoe pole kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini nitoe shukrani zangu pia za dhati kwa kamati ya usalama ya wilaya baada ya kupokea taarifa ilifika mara moja na kuendelea na taratibu nyingine za kiuchunguzi. Sasa masuala mengine ya msiba tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nitoe tu rai kwa watumishi wenzangu kwamba tuendelee kuwa watulivu katika kipindi ambacho vyombo vyetu vya usalama vinaendelea na uchunguzi wake. Lakini naweza kutoa rai pia kwa watu kadhaa. Huu ni ujumbe tosha kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kuona namna ya kuboresha mazingira ya kazi, kwa sababu manake ofisi lazima ziboreshwe na mazingira lazima yaboreshwe. Na mazingira ya kazi ambayo utaona hapa kulikuwa na namna mpaka mtumishi anavamiwa ofisini, anatendewa unyama kama ule aliyotendewa, inasikitisha sana. Tuombe Mheshimiwa Waziri aone namna ya kuboresha mazingira ya kazi, ofisi za watendaji wa mitaa, watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji nchi nzima. Lakini pia nitoe rai kwa chama cha wafanyakazi TALGWU. Ni wakati sasa wa kupaza sauti kama chama cha wafanyakazi. Sisi ndio wanachama wa TALGWU. Tunapokutana na mambo kama haya tunataka kusikia TALGWU wanasimama vipi katika jambo hili. Hili ni jambo ambalo limetokea, linahitaji kusimamiwa vizuri na chama kisimame. Tunahitaji majibu ya uhakika. Wahalifu ni wanadamu, wahalifu ni wakazi ambao vipo pia vyombo vya usalama, jeshi la polisi, wafanye kazi yao kwa weledi na mwisho wa siku watupe majibu sahihi ya hiki kilichotokea. Tunaomba sana ushirikiano katika hili, tusibaki katika sintofahamu kwa kipindi kirefu. Lakini mwisho pia niwashukuru, tuna viongozi pia wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali yetu kwa ujumla. Niombe kama Chama cha Mapinduzi sasa kusimamia serikali katika hili. Tuone namna ambavyo wanaweza kusimamia serikali kutupa majibu katika kama hili. Nimesema Chama cha Mapinduzi kwa sababu kwanza ni chama kinachoongoza serikali, lakini pili ndio chama chenye ilani, na 90% mpaka 95% ilani yatekelezeka kupitia viongozi wa ngazi ya mitaa na kata ambao ni watendaji. Sasa kama wanafanyiwa unyama huu, maana yake kuna ugumu katika kutekeleza ilani. Watendaji hao ndio wanajenga zahanati, watendaji hao ndio wanahakikisha shule zinajengwa, watendaji hao ndio wanahakikisha nyumba za walimu zinajengwa. Kila maendeleo unayoona katika taifa hili, zaidi ya 90% ni watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na watendaji wa mitaa. Sasa niombe basi serikali iweze kulitolea ufafanuzi jambo hili vizuri na tupate majibu ambayo yatakuwa ni sahihi.
Masikitiko makubwa, na ukizingatia kwamba tukio limetokea ofisini, Mimi kama mkurugenzi pamoja na watendaji na viongozi wa halmashauri tumesikitika sana, na kama mnavyoona tuko msibani, lakini sina cha kuongea zaidi ya kusema tuachie vyombo vifanye kazi yake.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.